من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno matakatifu, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu anasema mali, watoto ni mapambo ya maisha ya dunia, na vitendo vizuri vinavyobaki ni khairun inda rabbika, ni bora mbele ya Mola wako, thawaban, kwa upande wa thawabu, wa khairun amala, na ni bora na ni matarajio na ni matumaini bora. Aya hii imetaja jambo la mali, ikataja jambo la watoto, kwamba vitu hivi vyote hivi ni mapambo ya maisha ya duniani. Lakini madhumuni yetu katika mada ya leo, hatuzungumzii mali wala hatuzungumzii watoto. Tunataka tuzungumzie jambo la matarajio, al-amal. Al-amal, matarajio. Nini matarajio? Matarajio ni nini? Na yana umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu? Matarajio yamegawanyika katika sehemu ngapi? Ni yapi matarajio ambayo Mungu anayalenga na ni matarajio gani ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza? Tunapomzungumzia Al-Imamu Al-Hujja tunamsubiri, tuna matarajio. Matarajio ya namna gani? Nafikiri mada yangu hii nimeigawanya katika vipande viwili au vitatu kama nitakuwa sijakosea. Leo katika sehemu ya kwanza nitajulisha kwamba matarajio ni nini kilugha na kiistilah, ili mwanadamu anapoishi katika ulimwengu huu ajue matarajio ni nini, yana umuhimu gani katika maisha yake. Jayyid. Kwanza kawaida, kwa sababu tuko kihauza tunazungumza lugha ambazo zinafahamika na tutajitahidi kuongelea katika kuongea lugha ambazo zinafahamika na zinaeleweka. Matarajio ni nini? Al-amalu lughatan wa istilah. Tunapoambia mtu matarajio, unakwenda hospitalini unamwambia mtu da, usijali, utapona, Mungu yupo, unampa matumaini. Hayo matumaini yana nafasi gani kwa mgonjwa wakati yuko na hali mbaya? Lazima yatakuwa na maana. Hayo Na mengine nadhani tutayasherehesha. Jayyid. Lughatan huwa arrajau wal intidhar, ni kutarajia kitu na kusubiria kitu. Mimi ninapokuwa nasubiri jambo fulani, akili moyoni mwangu jambo ninalolisubiria kwa hamu kubwa huwa haliwi baya hata siku moja. Arrajau wal intidhar, mtu ambaye anasubiri kitu kizuri huwa anaambiwa ladaihi al-amal, ana matarajio na matumaini. Mwenyezi Mungu anapowabashiria watu fanyeni mema mtakwenda peponi, anawajengea matumaini katika nyoyo zenu. Wasaidieni mayatima, kwa sababu ndani ya kuwasaidia mayatima kuna mambo mazuri mtakayoyapata baada ya kuondoka kwenu duniani. Mungu anawapa matumaini baada ya maisha yenu ya dunia. Jayyid. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hilo, kwa upande wa mapatano, kwa upande wa istilah, matarajio ni nini? Wanasema huwa dhalika shuur alladhi yarju ma'ahu al-insanu nataija ijabiyatan mahama kanat alhawadithu salbiyya allati yamurru biha hatta law kanat hadhihi an-nataiju al-ijabiyatu sa'abatan au mustahilatan. Nitayatafsiri haya maneno kwamba ni ile hisia. Matarajio ni nini? Matumaini ni nini? Ni ile hisia ambayo anatarajia kwayo, anatarajia pamoja na ile hisia, anatarajia mwanadamu matokeo mazuri, vyovyote itakavyokuwa matatizo, vyovyote yatakavyojitokeza matatizo mabaya yatakayompitia, lakini mwanadamu huyu anabaki anasubiri yale matarajio mazuri, matumaini mazuri. Jayyid. Hata apitiwe na matatizo vipi, lakini yale matarajio anakuwa nayo katika moyo, na hii huwa inajitokeza ukipatwa unasafiri katika chombo cha maji, ikafikia ving'ora vikapigwa kwamba jamani, kila mmoja hali imekuwa ni mbaya, hali imekuwa ni mbaya. Mwanadamu huwa ana kitu kinamjilia, kinamwambia kuna matarajio, kuna nguvu fulani. Hiyo ukiitarajia hiyo, ukiwa na matumaini nayo hiyo, basi itakuokoa katika maji. Lakini inawezekana hali ni mbaya, haiwezekani hata ukapona, lakini kuna yale matumaini yanabaki. Ibilisi na shaitani ana kawaida ya kucheza na matumaini ya mtu. Unaweza ukawa kwenye jambo zuri, lakini akakukatisha tamaa. Na ndio maana Mungu anawachukia waja ambao yaqnutuna min rahmatillah, kwa sababu wanavunja matumaini yao. Mtu anapoingiza mkono wake kwenye shimo, akaambiwa ndani ya shimo lile kuna dhahabu, akawa ameingiza mkono, anakwenda akaingiza mkono, bahati mbaya akagongwa na nyoka ndani ya shimo. Matumaini mwisho kabisa, baada ya kugongwa na nyoka, matumaini ndio huwa yanakatika. Lakini maadama hata akigusa kitu kinateleza teleza, bado matumaini yapo, inawezekana ndiyo dhahabu hii, mpaka kujitokeze tatizo ambalo linakata matumaini. Na kukatika matumaini huwa yanakuwa ni mpaka uyahisi moja kwa moja, binahawili ittisali mo binahawili infisali.
Hayo ni matumaini. Jayyid, huyu ni mmoja katika wanaozuoni anazungumza hivyo. Ala kulli, mwingine anasema al-amalu huwa al-kalimatu. Nimesema huwa kwa sababu al-amalu huwa al-kalimatu allati tatawaqafu alaiha kullu harakati al-insan. Matumaini ni tamko ambalo vitendo vyote, harakati zote za mwanadamu haziwezi kufanyika mpaka atie matumaini. Matumaini. Leo unapompeleka mtoto wako shule, katoto kanasari umekashika, kamebeba maji na kabegi kadogo, mashallah, na pipi mkononi, kale hakajui malengo wala matumaini. Matumaini yapo kwa nani? Kwa yule mzazi. Mwanangu nataka nimsomeshe awe rais, awe mbunge, awe profesa, awe kadha. Matumaini yako hapo. Yeye mzazi huku amekabeba, amekashika mkono, maji kwenye begi, vidude vidude kwa sababu ya kulia na nini, lakini baba ndo amebeba matumaini ya mtoto na malengo ya mtoto na matarajio ya mtoto. Mtoto anapokuwa akawa amejitambua, matumaini sasa yanahamia kwake, anatengeneza matumaini yake yeye mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yeyote. Jayyid. Kwa hiyo matumaini ni tamko ambalo vitendo vyote vya mwanadamu vinastopu au havifanyiki mpaka yawepo matumaini na matarajio. Limadha allala fi hadha almakan, ametoa sababu akasema, liannahu yumathilu istishrafa alinsani lilmustaqbali fi qadayahu kulliha, kwa sababu matumaini ndiyo yanampa mwanga mwanadamu kuhusiana na mustakbali wake na mambo yake yote katika maisha yake. Ukimwona mtu hana matumaini, turudi katika yule mtu anayefikia mpaka anajinyonga. Ukijinyonga unaenda motoni. Ni kiasi ya kwamba matumaini yamefutika, na matumaini yakifutika, uko tayari kufanya jambo lolote. Jayyid. Ndugu zangu, al-amalu bimaana, mwingine akazungumza matarajio yana maana an yarjua al-insanu au yatamanna, bimaana akhara, ni kutarajia mwanadamu au kutamani, kwa maana nyingine. Huwa dhalika lihsasu alladhi, ni zile hisia ambazo yamtaliku linsanu, ambazo anazimiliki mwanadamu, hina tadhiqu alayhi subulu, njia ambazo zimekuwa ni ngumu. Kuna matumaini ukipatwa na matatizo makubwa kama nilivyozungumza, kuna hali inakujilia kwamba inawezekana kuna jambo fulani linaweza kuniokoa. Mifano ipo. Na sasa ukiwa mcha Mungu, matarajio yako yanabebwa na Mungu ukipatwa na matatizo, sio mwanadamu wala kitu kingine. Mfano huu tunauona kwa Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Musa alayhi salam alipowachukua wana wa Israeli kutoka Misri usiku, akawatoa akiwa chini ya maelekezo ya Mungu. Musa alikuwa Nabiullahi Musa na imani na matumaini kwamba Mungu hawezi kuniacha. Jua lilipoanza kupambazuka katika msafara, jeshi la Firauna linakuja, Wakafika katika sehemu ambako haiwezekani tena baharini. Wana wa Israeli wakamwambia, tumekutwa tunauawa. Lakini Musa yale matumaini hayakuondoka. Mungu pale pale akaingiza nguvu yake. Idrib bi'asaka, idrib bi'asaka madha? Albahar. Apige maji kwa kutumia fimbo yake. Unaona matumaini ambayo ndani yake kuna Mungu. Ukiwa na matumaini yasiyokuwa na Mungu, mitihani inaanzia hapo. Mitihani inaanzia hapo. Kwa hiyo umuhimu wa matumaini ndani ya moyo wa mwanadamu ni mkubwa mno, na ndiyo yaliyobeba maisha yake. Kwa nini unanunua kiwanja? Unatarajia wewe uje ujenge nyumba, uishi maisha mazuri. Hayo ni matumaini. Yakikosekana hayo, utaishi maisha gani hapa? Kwa nini unaabudu? Kwa nini unapenda kumwamini Mungu ni mmoja? Kwa nini unafanya vitendo vizuri? Kwa sababu unayo matumaini ya kwamba hayo ninayoyafanya Mungu atanilipa. Matumaini yakiondoka, yakiporomoka, na mwanadamu thamani yake inaondoka. Na ndiyo maana tunapokwenda magerezani, hospitalini, sisi kazi yetu ni nini? Ni kuwatia nguvu katika yale matumaini ambayo yamekosa nguvu, mwanga wake umefifia. Unampa chungwa, unamsalimia, unamshika ya kichwa, unamwambia usijali, mbona maradhi madogo haya, ili asije akatoka kwenye matumaini yake. Na hapo ndo mtajua thamani ya kumlea yatima. Yatima anapoleleka kwenye mazingira yasiyokuwa salama, anaweza akaja kutokwa na matumaini akawa akajiua. Hatman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa alam yajidika yatiman faawa, yale malezi Bwana Mtume, sisi hatukukuta yatima tukawa tumekutafutia hifadhi, ukaleleka sehemu nzuri, na wewe ni iwe mfano kuwafundisha umma wako ya kwamba malezi haya uliyoyapata wapatiwe watoto wengine. Je, ndugu zangu, huyo ni mmoja wa wanazuoni anazungumza haya. Mwingine akasema al-amalu, matumaini, bimaana an yarjua al-insanu fa'ilu, kwa wale wanaosoma nahau, an yarjua al-insanu au yatamanna. La, anaina hadha al-kalam mafrugh anhu. Jayyid. Anaendelea mwanazuoni huyu anasema watanhasuru fi fikrihi subulu najati min halatin min musta'si alhali. Mwanadamu anapofikia kwenye matatizo hawezi kutatua matatizo yake, matumaini anaanza kuyaona na umuhimu wake. Jayyid. Dhalika alihsasu alladhi yufarriju kurba fi waqti alazma mutaakkidan, nukta ya muhimu, akiwa anaamini mia ya mia anna dawama alhali muhalu, akiwa anaamini hali ikija, huwa anaamini kwamba siku yoyote kudumu kwa hali huwa inakuwa haiwezekani. Yani hali, si ndio maana imeitwa hali alhal, yani kwamba kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali fulani, kwamba lazima ukipatwa na matatizo kuna wepesi unapatikana. Hiyo imani inakuja mwanadamu anapopatwa na matatizo na vitu vingine. Je, anasema akitoa dalili kwamba anna ba'da al-usri la budda min al-yusri, anna al-faraja La budda anna alfaraja la mahala ati, kwamba lazima faraja itapatikana. Jayyid. Sasa napenda mwanadamu atambue kwa nini Bwana Mtume kuhusiana na imamu zamani na imamu wa zama. Sisi tunasema al-ajal kila siku tunasoma hapa dua ul ahdi, tunaposema Allahumma in hala baini wa baina al-imam al-hujja al-maut alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri mu'taziran kafani shahiran sayfi mujarridan qanati mulabbiyan da'wata da'i fil hadiri wal badi Allahumma arini tala'ata ar-rashida wal ghurrata al-hamida. Maneno haya yanatengeneza mustakbal na matumaini ya mwanadamu kwamba asiishi bila matumaini ya kuwepo imamu wa zama zake. Ukikosa matumaini haya, hutoamini kwamba imamu yupo. Utafanya kazi kwa sababu ya watu waone na si kwa sababu ya Mungu. Sheikh, utakuwa utapewa hata kishughuli kidogo ukisimamia utashindwa, kwa sababu wewe malengo yako wewe munhasir fi ru'yati nnas bima taqumu bihi. Sasa ukiwa na matumaini na matarajio na imani ya kwamba hiki ninachokifanya si kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya Mungu, vitendo vyako vinabadilika. Umepewa kazi ya kusimamia kampuni, mashallah, kampuni Sheikh, kuwa mwaminifu, usile kitu cha mtu, dhuluma, utapeli. Kwa nini matarajio yako yamefifia? Tunapomsubiri imamu, tizama katika dua Mafatihul Jinani cha Sheikh Al-Qummi, jinsi ambavyo dua zimepangiliwa na mwanadamu anahisishwa ya kwamba wewe usipoishi na matumaini, al-amal, matumaini, bila kuishi na matumaini utapotea, thamani yako itaondoka, utafikia wewe kujiua. Limadha? Jayyid. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinakili tamko al-amal katika Qur'ani sehemu hizi mbili, katika suratu Hijr na katika suratul Kahfi. Katika suratul Hijr aya ya 3 na katika suratul Kahfi aya ya 46. Matamko haya ni mawili, lakini moja limekuja kwa njia sio sahihi, mbaya, matumaini mabaya. Kuna nyingine ambayo ndio hii tumeizungumzia. Ni lazima mwanadamu anapokuwa anaishi katika ulimwengu huu atambue ya kwamba Mungu anamtaka aishi kwa matumaini ambayo Mungu anayataka. Je, ndugu zangu, ili hakuna mtu huwa anatengeneza jambo likawa jambo lile hana matarajio nalo. Unatengeneza jambo lakini matarajio yote huna, sifuri. Huyo mwanadamu hakuna, na kama yupo yushaku fi aqli. Jayyid. Sasa kwa wale wanaosoma jamiati, wanaosoma madaris, mashule, sekondari, vyuo, hauzat, watambue ya kwamba kitu kitakachosababisha afikie malengo yale anayoyataka, lazima matumaini yake yawe na nguvu kiasi kwamba asiweze kutetereshwa na kitu chochote.
Awe mkweli na mwaminifu, as-sadiqu al-amin. Utaona thamani ya matumaini, Sheikh. Nakumbuka Al-Imamu Al-Khomeini, mwana wa zuoni huyu, alipokuwa anatoka Ufaransa anakuja Irani, yuko katika ndege Sheikh, na hali ni ngumu, ndege inaweza ikatunguliwa muda wote. Wale wanaomsindikiza wanatetemeka, lakini aliwaambia, mbona matumaini yenu na Mungu yanakuwa madogo? Kwa nini? Akiwa na imani ya kwamba hata nikiondoka duniani na kwenda sehemu salama salimini, si ametengeneza? Je, wewe umetengeneza? Sio hivyo tu, itizame Iraq leo ambayo mwanawazuoni mzito Ayatullahi al-Uzma As-Sayyid Sistani hafidhahullah, ni mabadiliko mangapi ameifanya mpaka ile nchi. Hatuzungumzii siasa, hatuko kwenye siasa, lakini ule utulivu unaouona watu kila mwaka magurupu na magurupu wanakwenda ziara kumtembelea al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtu kufikia malengo yale, kufikia alipofikia, ni kwamba alikuwa na matumaini kwamba kuwatengeneza watu ndicho kitu kinachotakikana mbele ya Mungu. Sio hivyo tu, watizame wanawazuoni wengine katika ulimwengu, utawakuta ni watu ambao walikuwa na imani na matumaini ya dhati kwamba wanachokitengeneza ni kwa sababu ya Mungu, walibadilisha ulimwengu. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, wakati amefika Karbala, yeye si kwamba alikuwa anaogopa kufa, hapana. Alizungumza mapema, inni maktulu la mahala, alishatia nukta ala satr. Lakini kwa nini ile kuwalingania watu, kupeleka huyu, kumpeleka mtoto, ni nini? Ni kujaribu kuwajenga watu na kuwaamsha kwenye yale matumaini yao, kwenye kile jambo lao ambalo tayari halipo katika nyoyo zao, yani kuwaamsha kitu ambacho kimekufa. Ndugu zangu, sisi katika lazima kila kitu kina ijabia na salbia, kuna mipaka maalum. Nadhani mipaka hiyo tutakuja kuizungumzia inshallah, Mungu akipenda na akitupa uhai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.